Baadhi ya wabunge wanapoomba kura wanakuwa na ahadi butu, lakini si kwa Injinia Maryprisca Mahundi ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa Wizara ya Maji. Sasa amekuja kuwashukuru wapiga kura wake katika ziara ambayo ameianza hivi karibuni, na leo yupo katika jimbo la Mbeya vijijini kwa kushukuru wapiga kura wake, huku akiwazawadia vitu mbalimbali, akisema yeye ni muumini wa mazingira na anamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunza mazingira. Hapa amewaletea majiko ya gesi kwa ajili ya kupunguza matumizi ya mkaa na kuni, na haya ni mapokezi yake. Na
Ziara yangu ni kuwashukuru, asanteni sana, asanteni mno, mmeniheshimisha, mmetimiza ahadi na kusudio la Mungu aliloniumbia ndani ya moyo wangu. Nimegombea zaidi ya mara moja, si ndio jamani? Ndio. Lakini ni kitu kilikuwa kinanisukuma. Kila nikiangalia nasema ili niweze kuwa mkombozi wa mwanamke mwenzangu lazima niwe kwenye nafasi ile. Kwa siku ya leo, mama zangu nyote, kila mmoja atarudi nyumbani ameshika jiko lake. Unazungusha, ukizungusha tu unasikia gesi inatoka, unawasha kiberiti, unaweka, moto unawaka. Yani ni burudani. Maisha ni rahisi. Kwa hiyo kama ni shilingi 20,000 nikasema hawa mama sitakuwa nimewapa mzigo. Ina maana tena ukauze debe la mahindi ukanunue gesi? Sitakuwa nawatia mzigo. Nikasema nitawaletea elimu kidogo ya ujasiriamali. Kila mwanamke leo Mungu amenipa neema, nitampa 100,000. Hiki kitenge tunamzawadia Mama Samia. Sawa? Hii ni zawadi. Alafu hizi ni pisi tatu, kwa hata yule bonge anashona. Nimeacha hii wax ikiwa kamili ili tushone nguo inayotutosha. Maana nikasema tukianza kukatiana hapa hatutaweza kushona nguo, si ndio? Nikaona nilete nguo nzima. Kwa hiyo hiki ni pisi tatu, anachukua mwanamke anaenda nacho nyumbani. Umeona kimeandikwaje? Tunakupongeza, tuko pamoja nawe wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo huu ni ubunifu wangu. Nilikaa na karatasi nikachora, nikawaza, nikaenda kiwandani wakaniprintia nilichokitamani. Nimetamani tumuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ukiwa na kiongozi anayekuvusha mshike, msemee sana, piga kelele nyingi. Ndio maana nikasema Mama Samia ametuvusha wanawake. Tumeandika historia, wanawake tumekuwa rais. Urais wa Mama Samia ni wa sisi wanawake wote. Kwa hiyo sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya lazima tushereheke kumuona mwanamke mwenzetu yuko pale mbele.
Vituo vyetu viwili vya afya, kuna Ikukwa, kuna Santilia. Santilia hawana maji. Kwa hiyo pale tulikuwa tunaomba sasa wamama wale wa vijijini, tukipata maji kwenye hizi za vituo vyetu viwili vya afya, wakina mama wanaweza kupata huduma za kujifungua pale kiurahisi.
Sisi tumepata viongozi ambao wanatuonyesha njia ya mafanikio na maendeleo. Hawajajali matumbo yao, wamejali matumbo yetu kwanza sisi. Lakini
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.